Moscow itazingatia tishio lolote la silaha za nyuklia kwa Ukraine na Marekani kama maandalizi ya vita vya moja kwa moja na Urusi. Hii ni kwa mujibu wa rais wa zamani Dmitry Medvedev ambaye ameonya. Hii ni baada ya kile kilichotajwa kwamba kuna uwezekano wa uhamisho halisi wa silaha za nyuklia ambao ungekuwa sawa na shambulio dhidi ya nchi chini ya mafundisho mapya ya nyuklia ya Urusi, aliongeza Bwana Medvedev. Marekani pamoja na washirika wake wanawaza mpango wa kupeleka silaha za nyuklia nchini Ukraine, kwani siku ya Jumatatu wamesema kwamba kama Urusi itaendelea na kufanya mashambulizi yake na kwamba mpango ni kuishinda Ukraine, basi ili Urusi iweze kushindwa ni kitendo cha nchi za magharibi kuirejeshea tena Ukraine silaha zake za kinyuklia. Mpango huu umepangwa na Marekani pamoja na Uingereza pamoja na Ufaransa. Katika chapisho la Telegraph mnamo Jumanne, Medvedev alirejelea ripoti ya hivi karibuni katika gazeti la New York Times katika kipande kilichoandikwa na waandishi wake wanne wa New York Times ikidai kuwa maafisa wa Marekani na Umoja wa Ulaya wanajadili kuzuia kama hakikisho la usalama kwa Ukraine, wakidai mazungumzo yanaendelea kufikiria kuipa Ukraine silaha za kinyuklia. Mwanasiasa wa Marekani na waandishi wa habari wamejadili kwa uzito matokeo ya kuipatia Kiev silaha za kinyuklia. Na amesema Medvedev ambaye anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi. Inaonekana kama utani wangu wa kusikitisha juu ya kichaa cha Biden ambaye ana hamu ya kutoka kwa kishindo na kuchukua sehemu kubwa ya ubinadamu pamoja naye unakuwa wa kweli, alisema. Medvedev alisema kwamba wazo la kutoa nyuklia kwa nchi ambayo iko kwenye vita na nguvu kubwa zaidi ya nyuklia ni upuuzi sana, kwamba Biden na mtu mwingine yoyote amezingatia hatua kama hiyo lazima apimwe akili, rais huyo wa zamani alisema. Amesema tishio la kuhamisha silaha za nyuklia hadi Kiev litazingatiwa kama maandalizi ya mzozo wa nyuklia na Urusi. Ukraine hata hivyo inadaiwa kwamba itapokea silaha hizo za nyuklia, na amesema Medvedev kwamba itakuwa wenda wazimu. Hili itasababisha Marekani ionyeshe sifa mbaya katika ulimwengu na kwamba hata mataifa ambayo hayana nyuklia yatawaza kuwa na nyuklia, kwani kutakuwa hakuna uwezekano wa kuzuiwa katika matumizi hayo ya silaha za kinyuklia. Ukweli wa kuhamisha silaha kama hizo unaweza kuchukuliwa kama uzinduzi wa shambulio dhidi ya nchi yetu kwa mujibu wa aya ya 19 ya kanuni za msingi za sera ya nchi yetu kuhusu uzuiaji wa nyuklia, aliandika Medvedev. Aidha alisema akirejelea fundisho la nyuklia la Urusi lililofanyiwa marekebisho hivi karibuni, ambapo Rais Vladimir Putin alipunguza kizingiti cha matumizi ya Moscow ya silaha zake za nyuklia. Putin aliamuru mabadiliko ya mafundisho ya nyuklia ya taifa hilo mwishoni mwa mwezi wa Septemba na kuidhinisha waraka huo Novemba 19. Hatua hiyo ilikuja huku Marekani na mataifa kadhaa ya Magharibi yakiruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na nchi hizo za kigeni kwa ajili ya mashambulizi ndani ya Urusi, licha ya onyo la Moscow kwamba hii ingeongeza mzozo na kusababisha ushiriki wa moja kwa moja wa NATO katika mapigano hayo. Hati hiyo inaruhusu Moscow kushughulikia shambulio la serikali isiyo ya nyuklia inayoungwa mkono na nguvu ya nyuklia kama sawa na uchokozi wa moja kwa moja wa nyuklia. Wiki iliyopita Urusi ilirusha makombora dhidi ya Ukraine kwa kutumia kombora lake jipya la hivi punde la masafa ya kati la Oreshnik, ikisema ilikuwa ni jibu kwa mashambulizi ya mpakani ya Kiev kwa kutumia mifumo iliyotengenezwa na Marekani ya ATACMS na HIMARS pamoja na makombora ya Storm Shadow ya Uingereza. Mtazamaji, na pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.